Hivi unaelewa nini kwenye hili andiko? Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 36. Biblia yangu inaniambia, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sijui unaelewa nini unaposoma mstari kama huu, lakini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba wale watu wa karibu yako, wale watu waliokuzunguka, Biblia inavyozungumza adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, haimaanishi tu wale ambao unakaa nao nyumba moja ama chumba kimoja ama eneo moja. Hii inaenda mpaka kwa marafiki, hii inaenda mpaka kwa wafanyakazi wenzako, inaenda mpaka kwa wafanyabiashara wenzako, yani wale watu ambao kuna namna mna mahusiano ya karibu. Hawa watu wanaweza wakageuka na wakaleta athari mbaya sana kwenye maisha yako usipokuwa makini na usiporuhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika mahusiano yako na watu wengine. Unaweza ukajikuta mara zote na kila mara unaanguka, kila mara unategewa mitego na inakuangusha, kila mara unategewa mitego na inakunasa, kila mara wanakuchimbia mashimo na unapatikana umetumbukia pale. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutengeneza mazingira ya kiroho ya kuwa na mahusiano na hawa watu. Kwa sababu kwa macho yako ya kawaida unaweza ukamwona ni mtu mzuri, ni mtu ana muonekano mzuri, ni kama ana roho nzuri, labda kwa sababu ya sura yake, kwa mtazamo wako, lakini unashindwa kuelewa kwamba hata shetani hawezi kuja kama shetani. Anatumia watu kama maagent. Anakuja mtu kama mpenzi, kama ana upendo wa kweli. Anakuja mtu kama anataka akusupport kwenye biashara. Anakuja mtu kama anataka akupe connection kazini, lakini kumbe amebeba uovu. Ndo maana unatakiwa kuwa makini. Nenda kaangalie kitabu cha Ayubu. Biblia inavyozungumza kwa habari ya kuwapukutisha waovu, kuwapukutisha waovu na kuwakung'uta wasiwepo kwenye siku yako, manake anamaanisha kuna watu ambao wamekuwa wakipretend na kuigiza kwenye maisha yako kama wamebeba wema, lakini the reality ni kwamba wamebeba ubaya. Biblia inazungumza sana kwa habari ya kutompa ibilisi nafasi. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Yule anayepewa nafasi sio yule aliye mbali, aliye karibu ndo ana uwezo wa kupewa nafasi. Na ndio maana Biblia inavyozungumza msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu anajua kabisa duniani hapa tunaishi maisha na watu tofauti tofauti. Tuko na watu mbalimbali, wamebeba karakta tofauti, wamebeba nia tofauti ndani yao. Inategemea sasa unaishi na huyo mtu kwa namna gani, na nia aliyoibeba unaijua. Hii itakusaidia sana kuwa na mipaka na watu. Ninachokizungumza hapa sio kwamba uwachukie watu, sio kwamba uwatenge watu, sio kwamba ukae mbali na watu, sio kwamba uwakatae watu. No, hauishi kisiwani. Ni lazima utakuwa na mahusiano na hawa watu, lakini mipaka kwenye mahusiano lazima izingatiwe, na ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu kila mtu amebeba kitu chake ndani. Imagine kama umebeba jambo la Mungu ndani yako, manake hilo jambo la Mungu lazima litaleta matokeo kwa watu wanaokuzunguka. Okay, si ndio kinachotokea? Imagine kuna mtu kabeba jambo la shetani ndani yake, manake lazima litaleta matokeo kwa watu wanaomzunguka. Na ndio maana adui wa nyumbani mwako yupo karibu sana na wewe, and you have to be careful, kwa sababu haupigwi vita na watu wa mbali. Unapigwa vita na staff wenzako kazini, unapigwa vita na ndugu zako sometimes wa damu kabisa, unapigwa vita na majirani zako wa karibu, unapigwa vita na wale family friend. Nisaidie kuelewa kitu ambacho nakizungumza hapa. Biblia imefafanua hivyo, tusijifanye kama hatuoni haya maandiko. Ile tu tumekuwa waziwazi tu kuachilia mioyo yetu wazi na kumruhusu kila mtu aingie kwenye maisha yako, kumruhusu kila mtu aingie kwenye moyo wako, kila mtu achezee hisia zako, na ndio maana umejikuta unabaki pale pale, maisha yako yana mzunguko ule ule, hakuna matokeo, unaanguka unasimama, unaanguka unasimama, uko kwenye mazingira yale yale, hakuna matokeo chanya ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu mwenye uwezo wa kuyaharibu maisha yako yupo karibu na wewe, na shetani anatumia watu kama ambavyo Mungu anatumia watu. You have to understand kwamba shetani pia anatumia watu, na watu wamekuwa akija kututesti kwenye maisha yetu. Anakuja kwa picha ya wema, anakuja kwa picha ya uzuri, lakini ukweli ni kwamba amebeba uharibifu ndani yake, na ni kitu ambacho kimeharibu maisha ya watu wengi sana. Nasikitika, hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao ameshaingia kwenye huu mtego. Wewe ni mmoja kati ya hao watu. Jaribu tu kuchunguza maisha yako, ni watu wangapi umewapa nafasi kwenye maisha yako na wameharibu maisha yako? Yule mtu tu umempa nafasi, unashangaa ndoa imeharibika. Yule mtu umempa nafasi, unashangaa mahusiano yameharibika. Yule mtu umempa nafasi, unashangaa uchumi wako umeharibika, kwa sababu umemruhusu ayajue maisha yako kiundani kiasi cha kwamba haikupaswa kuwa hivyo. Kuna watu bado hawajanielewa. Nenda kawaulize wale ndugu wa Yusufu pamoja na Yusufu, Wale walikuwa ni ndugu kabisa wa damu, mama mmoja, anazungumza kwa habari ya baba mmoja, lakini walikuwa wanamchukia Yusufu mdogo wao. Walimchukia kiasi kwamba wakatamani kumuua. Ashukuriwe Mungu, kaka mmoja akajitokeza akasema, no, tusimuue, ni bora tumuuze. Imagine wakamuuza mtu ambaye anaenda kuwa faida potential kwenye taifa lingine, lakini wao as a family hawakuona thamani ya Yusufu. Ni watu wangapi leo hii hawaoni thamani yako? Ni watu wangapi leo hii wako tayari kuyaharibu maisha yako kwa sababu hawaioni thamani yako ndani ya familia, hawaioni thamani yako ndani ya ofisi, labda kwenye eneo la biashara, kwenye maisha yao, kwenye urafiki wenu, hawaioni thamani yako na wako tayari kuhakikisha wanayaharibu kabisa maisha yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nimetumwa tu nikukumbushe hizi habari ya kwamba you have to be careful. Dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia ambayo imejaa maovu sana, imejaa uharibifu sana, na wewe ukiendelea tu kuishi kawaida as if everybody loves you, kila mtu anakupenda kwa sababu anakuchekea, hauna mbaya wewe, we ni mtu mzuri, wanapenda kukusifia hivyo, lakini unatakiwa uelewe ya kwamba dunia tunayoishi tayari tuko ukingoni kabisa, tuko ukingoni, na adui amezidi kutengeneza mikakati ya kuhakikisha anawapata watu, anawasimamisha, anawazuia kabisa wasiweze kuendelea mbele. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Namba ya madhabahuni 0758708804. Huenda unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi, labda pamoja na maombezi, tunaweza tukakusaidia kuanzia hapo. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Usisahau ya kwamba kila siku saa 9 usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia tunaingia kwenye ratiba ya neno la Mungu pamoja na maombi, kwa sababu kuna mambo tunatakiwa tuyapukutishe kwenye maisha yetu, lakini kuna mambo tunatakiwa tuyatengeneze, tuliweke pambazuko letu mahali panapotakiwa. Lakini wale waovu na yale mambo ambayo yamebeba uovu na mazingira yaliyobeba uovu lazima tuyapukutishe, yasiwepo kwenye siku yako, yasiwepo kwenye maisha yako na yasiwepo kwenye nyumba yako. Si ni sawa? Usikose saa 9 kamili za usiku. Usisahau pia ni YouTube channel ya Siri za Biblia. Shalom kwa sasa.